Wakati huu ambapo baadhi ya nyota wa kikosi cha Yanga kwa idadi yao wako wachezaji 7 hivi waliitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na izungumzia Taifa Stars katika majukumu ya kuweza kuisaidia kufuzu katika mashindano ya AFCON kwa mwaka 2021. Hivyo Yanga amepungukiwa na nyota hao, na mwishoni mwa juma hilo watacheza mchezo wa kirafiki dhidi yao na African Lyon, mchezo ambao kwa mujibu wa taarifa nilizonazo kwamba utapigwa siku ya Jumapili kama ratiba haitabadilishwa, lakini timu tayari imeshakwisha kuweza kuingia kambini, na taarifa nilizonazo kwamba baada ya wachezaji kuanza kuingia kambini kutoka katika mapumziko ya siku 4 ambayo kocha Cedric Kaze aliweza kuweza kuyatoa, wamejumlishwa na wachezaji wengine watano ambao hawa watakuwa ni wapya sasa, lakini ni kutokea katika kikosi cha under 20, yani kikosi cha vijana, wachezaji vijana kutokea ndani ya Yanga ambao wamepandishwa wachezaji wa tano. Taarifa hiyo utaifahamu kwa undani zaidi hapa. Utamsikia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, na mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli kuhusiana na kupandishwa kwa nyota hao watano, na je, ni sababu zipi zimepelekea kuweza kuwapandisha kwa kipindi hiki au kuweza kuwapeleka katika kikosi cha wakubwa na mengine mengi zaidi. Subscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako, na kwa pamoja tukaweza kufahamishana mengi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Twitter na Instagram unaweza kutufuata Voice Kitaa TV au nifuate Realboy Eva mimi hapa kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA. Itakuwa ni mpango mzima na tutapatana hapo na kuweza kupiga story nyingine nyingi zaidi. Sasa kwenye lengo ni kuhusiana na wachezaji watano ambao wamepandishwa kutoka katika kikosi cha timu ya vijana cha Yanga na kwenda katika timu ya wakubwa. Nafikiri kama kwenye kumbukumbu ziko vizuri, kwa muda mrefu sana Yanga hawajafanya hivyo, na kwa kipindi hiki wameamua kuweza kufanya hivyo na kuweza kuwaongeza nyota wengine watano wapya, lakini kutoka katika timu ya vijana. Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Jangwani, anabainisha na kuweka wazi sababu zipi zimemshawishi kocha Cedric Kaze. Je, ni kupungukiwa kwa wachezaji wake ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ama likoje hili?
Inarudi mazoezini kesho baada ya mapumziko ya siku 4, na tayari mwalimu Cedric Kaze leo alikuwa na vijana wale wa under 20, na baada ya kufanya nao mazoezi kwa muda wa siku hizi mbili, amechukua vijana watano anakwenda nao Avic Town kesho kwenye kambi ile ya wakubwa, ile hali ya kuambukizana ujuzi, wakakae kule wazoee falsafa. Hii siku ambayo akihitaji kuchukua mchezaji kutoka under 20 basi anajua anamchukua nani na huyo mtu atakuwa na uzoefu kiasi gani. Kwa hiyo haya ndo ambayo mimi naweza kuyazungumza au klabu ya Yanga tunaweza tukayasema, lakini si hayo mengine ambayo unataka kuyazungumza. Wote wamerejea na wako sawasawa, na tunaamini kwamba wote kesho watakuwa kwenye msafara wa kuelekea kambini. Hivyo unajua Yanga tunakuwa na timu imara za vijana tangu msimu mitatu iliyopita. Tayari timu za vijana ziko zimesajiliwa, ziko vizuri. Kwa ndio maana leo mwalimu Kaze amekwenda kukaa na timu ya vijana, amekuwa nao pale na mwalimu wao Said Maulid, na amesema kabisa mkakati wake sio wa kuendelea kusajili wachezaji kwa kutumia klipu za video, kwamba tunatumia klipu ya video ya mchezaji ili tuweze kumsajili. Falsafa yake na kuamini kwake ni in long term plan, mipango ya muda mrefu, ni kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa inazalisha wachezaji wake wenyewe, kwamba tukitaka namba 4 tunajua backup ya namba 4 yuko kwenye timu ya vijana, anakwenda kuchukuliwa na anawekwa juu. Tukitaka mchezaji wa karibu fulani, basi tunajua kwenye timu ya vijana ya under 17 yupo ambaye anaweza kuingia under 20 na under 20 akatoka akaingia Yanga, au Yanga ikaamua kuuza mchezaji kutoka katika hizo timu kwenda kwenye timu zingine.
Sawa, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli. Umesikia kile ambacho wameweza kuweza kukizungumza Kuhusiana na kupandishwa kwa nyota watano wa kikosi cha vijana na kwenda katika kikosi cha wakubwa. Kumbe ni Cedric Kaze ndivyo ambavyo anapenda hivyo, na ndiyo falsafa yake kwamba hahitaji pengine kununua wachezaji wengi zaidi, lakini anahitaji pia wakati mwingine kuwachukua wachezaji kutoka katika timu ya vijana. Na wakati anakuja Cedric Kaze, na miongoni mwa mikakati ambayo Yanga walikuwa wameiweka pia ni pamoja na soka la vijana, kuweka kipaumbele kwa vijana kutoka timu B na kuja katika timu ya wakubwa, na hilo limekuwa likiwapa faida. Maanake ni kwamba endapo mchezaji akipandishwa kutoka timu ya vijana na kwenda timu ya wakubwa, basi kuna faida kuweza kumuuza kwenda kwenye timu nyingine kubwa, au kuweza kufanya biashara na timu nyingine za hapa nyumbani au nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo ni mkakati mmojawapo pia wa Yanga katika kuweza kukuza soka la vijana ama kuendeleza kukuza soka la vijana, lakini pia kuweza kuwapa nafasi vijana ambao wapo klabuni wengine kwa muda mrefu hivi sasa, na pengine wanaona sasa ni wakati mwafaka wa kuweza kuwapandisha juu. Hata kwenye timu nyingine nje ya Tanzania zimekuwa zikifanya hivyo, utaratibu wa hivyo umekuwepo kwamba wachezaji wanapandishwa kutoka katika timu ya vijana na kuja kwenye timu ya wakubwa, na tumekuwa tukiona wakiwa na msaada. Unavyozungumzia katika hili ni kama Manchester United ambavyo wamefanya siku za hivi karibuni. Tumeona vijana wengi wamepandishwa kutoka timu B ama timu za Manchester za vijana, na hivi sasa wanacheza timu ya wakubwa, mtu kama Mason Greenwood, lakini mtu kama Marcus Rashford, mtu kama Scott McTominay, hao wote ni wachezaji zao kutoka timu ya Manchester B ama timu za vijana kwenye klabu ya Manchester. Kwa hiyo Yanga nafikiri na wao wameona ni utaratibu mzuri na watafaidika nao. Tusubiri tuone kwa nyota hao ambao wameweza kuweza kupandishwa. Naendelea kuweza kufuatilia na pengine kuwafahamu ni kina nani hao kwa majina, maana yake ni kwamba hivyo. Lakini pia watakapoanza kupata nafasi basi tuone kile ambacho wanacho. Kumbuke kikosi cha vijana ama kikosi B cha Yanga kimekuwa kikinolewa na Saidi Maulidi, wanamuita SMG. Kwa hiyo nafikiri watakuwa ni vijana wenye mpira mzuri ama lazima kutakuwa na kitu wanacho, ndio maana wameamua kuweza kuwapandisha. Yote kwa yote, pongezi kwa hatua hiyo ya Yanga kwa kuweza kulifikiria suala hilo. Big up sana kwa Gaspar Wilfred, lakini nitoe big up nyingine kwenda kwa Hussein Mustafa, anasema wanayanga tunahitaji mshambuliaji wa mwisho mwenye uwezo wa kufunga na sio kiungo mshambuliaji mwingine. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Gavet Hansi, anasema ushauri kwa Yanga aachwe Shikalo ili kuongeza wachezaji wa ndani, makipa hapa Tanzania wapo wengi tu. Ni maoni ya Havet Hans kuhusiana na baadhi ya wachezaji sawa. Lakini big up kwa Rajabu William, anasema Mwenyezi Mungu amtangulie aweze kufanya vizuri. Hiyo kawaida tu kwa matokeo, anasema mashallah na mkubali Farid, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia nitoe big up kwa Alex John, anasema tunamtaka Chama Jangwani, ameandika hivyo. Haya, subiri tuone pia kama litafanikiwa hilo, lakini wataalamu wa masuala ya soka wenyewe wanasema kwamba hizi ni propaganda za mpira. Big up pia kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi juu ya wachezaji ambao wamepandishwa kutoka timu ya vijana?
Wape salamu.